Silali. Sasa kwa nini nichukuliwe chumba cha gharama alafu nishindwe kulala eti nilikuwa naogopa wewe utaumia? Uumie tu. Uumie, maana ndio uponyaji wako. Kwa sababu mimi nimemwambia Mungu nipe maneno ya kusema nao. Sasa kama Mungu amenipa, mi tatizo liko wapi? Ndio maana wanasema ukiona haya maneno ni machungu, usinilaumu mimi, panda juu kazibe. Huna uwezo wa kuziba, pokea. Kwa sababu mwandika dozi ni Mungu aliye juu. Ndiye aliyekuandikia dozi yako. Alafu sasa mimi nianze kuipunguza. Ha? Hamna. Ukiandikiwa 3 sindano zote, geukia ukuta, sindano ziishe. Ukiona sindano ni kali, nenda kwa daktari, mwambie nibadilishie dozi. Lakini mimi nesi sina amri ya kubadilisha dozi, ni kugawa vidonge. Amen. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, mmetutia moyo, tumejisikia kwa kweli kufarijika na ndugu zangu. Amen. Mengine nasema kwa niaba yao, lakini mengine wataongea wao baadaye, kwamba mmetutunza vizuri. Nimewaona watu wa Kasulu hawajabadilika sana, wanaonekana walikuwa nakula, wanashiba, wako vizuri. Leo mlishushia na soda leo eh? Sasa mbona hamjasema asante kwa soda? Wanakwaya, mmekunywa soda? Mbona hamjasema pastor asante kwa soda? Semeni sasa. Amen. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo mmetutunza vizuri, tunaondoka tuko salama. Na kabla sijaanza kufundisha, nikushirikishe ushuhuda fulani. Tunapowaambia watu okoka, alafu Mungu atakukomboa, Mungu atakubadilisha, mwe mnatuelewa. Kwenye ibada tuliita watu wa kukata shauri na tukawaombea. Miongoni mwa wengi wamefunguliwa kutoka matatizo mbalimbali. Lakini kulikuwa na mpendwa mmoja ambaye alikuwa anaona kabisa mwili wake ni mzito, vitu haviendi. Hasa alipookoka, tulipomwombea na waombeaji walipoendelea kuomba, unajua kilichotokea? Ametapika goroli za baisikeli ziko 10 na ngapi? 19. Goroli zilikuwa zinaishi ndani yake. Hizi hapa mtumishi wa Mungu ana nani hapa? Kama ni jasiri unaweza ukaja kuziangalia na kuzihesabu. Zilikuwa ndani ya mtu zinaishi humo, goroli za baisikeli. Ndio maana kuna wakati unajikuta unaumwa, unameza vidonge, uoni mabadiliko, unaona sijui vitu gani uoni, madaktari wanakupima wanasema hatuoni. Kumbe kuna watu duniani tunaishi na watu waharibifu ambao wanapokuona hivi unaishi wanatamani ungekufa, na hujawaibia cha kwao, haujafanya kitu chochote kibaya, lakini yani wakikuona tu wanasaga meno. Sasa huyu wanasema sijui walimwekea madawa ya kishirikina kwenye juisi, sijui kwenye nini. Ombeeni vitu hata kama una njaa. Usiseme tu hey, asante, puku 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 puku. Kwa sababu huwezi kujua unawindwa kiasi gani. Hai, tunajua wenye haki tutaishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo Mungu amemfungua. Amen. Tungetamani mumuone, lakini wako watu ambao wakati mwingine pia watachukulia in negative way au positive way. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si unajuaga binadamu, ukisema huyu amefunguliwa alikuwa na glory, mwisho wanampa na jina yule wa glory, yule wa glory. Kwa kila akipita, si wewe ndio nani? Na yeye bado ni kijana. Kwa ngoja tutunze utu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muamini kwamba Mungu amemtendea nini? Muujiza. Yeye kwa wakati wake atashuhudia. Amen. Yeye kwa wakati wake atafanya nini? Atashuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amemfanyia. Wangapi wanaamini katika uweza wa nguvu za Mungu? Unaamini? Kwa hiyo tunaposema okoka, sio tu Yesu anakusamehe dhambi, Lakini anaondoa na ile mikosi, anaondoa na zile laana, anaondoa na yale magonjwa uliotupiwa, anaondoa na mapepo watu waliokunuizia, anaondoa na vitu ambavyo havifai, anaviondoa. Ndio maana toka tumeanza hapa, wale watu waliookoka hapa watakuwa mashahidi. Maisha yao yamebadilika, miili yao imekuwa changed kabisa, kila kitu mpaka wanajiuliza hivi ni nini kimefanyika kwa maombi yale. Yes, kuna vitu Mungu amefanya zaidi ya kile ulichokuwa unawaza. Haishi tu kusamehe dhambi, lakini anaishia kukufungua na vifungo vingine. Ndio maana tumesoma ile mistari kwamba wakati mwingine Mungu ametukomboa na vifungo vya adui. Kwa hiyo yeye hatuokoi tu. Kwa hiyo tunaposema okoka, tunaomba huo unaelewa. Kuna vitu vingi Mungu atakufungua. Amen. Usimwache Yesu. Mungu awabariki sana. Ndio ushuhuda ambao tulitaka tuwape kwamba Mungu ametenda, lakini wengi wamefunguliwa, wengi wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nguvu zingine zinatoka kimya kimya, kuna zingine zinapiga kelele, kuna vingine, lakini tunachokitaka ni mtu afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiseme, mimi mbona sikuanguka? Mbona wengine wameanguka mimi sikuanguka? Wewe umepona ukiwa umesimama. Wengine walifunguliwa wakiwa wameanguka. Ndio maana tunapoombea hatuombei watu waanguke, tunaombea watu wafunguliwe. Wawe wamefunguliwa wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wanatembea. Kitu tunachokitaka sisi watu wafunguliwe. Amen. Ndio. Sasa leo nataka ni summarize kwa sababu mbele kuna wimbo wa Mke Mwema. Mtaimba. Niliona hapa wakati wanaimba wanaaga hivi, nikasema wangejua kuna wimbo mwingine. Lazima muimbe ule wimbo uliobeba albamu. Tunawapenda kwa kweli, sijui kama mnajielewa. Yaani nyie watu mnapendwa, nyie mnapendwa. Yaani wakati mwingine Mungu hataki mjue kiasi gani mnapendwa ili msije mkawa na kiburi, ila ukweli mnapendwa. Ndio. Wewe hamjaona mmealikwa mara ngapi da? Kasulu kuna kwaya ngapi? Si ziko nyingi. Tena hawa bishop kule kwao kila kanisa lina kwaya zinatisha. Zingine hata wakisimama hapo hawana hata viatu. Lakini wakiimba, hey, wanaimba huko wamevaa tu yebo yebo, tukwaya tule twa kijijini huko ndani. Lakini wakisimama kuimba, we! Siku moja tulikuwa na mkutano ulikuwa na kwaya 49 sijui na 9. We, moto uliwaka. Kila anayekuja unatamani aendelee. Kila anayekuja anamchimbia shimo mwenzake. Anayekuja anafunika na chimba refu. Anakuja mwingine naye anafunika na chimba refu. Kigoma wamejaliwa uimbaji sana. Mimi mpaka nilikuwa naumia. Kwa nini uimbaji wa namna ile haujajulikana duniani? Halafu mmefungua na YouTube hamjaichochea vizuri watu waione. YouTube ni hela. Watu wanaposikiliza nyimbo zenu kuna kitu kitakuwa kinaingia. Promote nyimbo zenu kwenye mitandao mbalimbali, share kwenye magrupu hayo ya Facebook, sijui ya nini. Mnakata na klipu zingine tunawarushia kwenye Instagram za kwetu na Facebook, watu wazijue. Kwa sababu hatutaki uimbaji huu uwe unafahamika tu kwa Bishop Ngasa sijui na wapi na wapi. Nyie ni waimbaji wa kimataifa. Tunataka watu wawaone. Amen. Sawa wapendwa. Mnapendwa kabisa. Mjisikie kupendwa. Na mimi pia napendwa. Sasa kama mtu unakuwa na ratiba ya miaka miwili imejaa, alafu ndio useme sipendwi kweli? Napendwa. Ndio. Mwezi ujao naruka Marekani, nitahubiri mwezi mzima kule. Makanisa zaidi ya 4 5 huko huko Marekani. Sasa sipendwi sasa. Mtu unapanda ndege bado huoni kama unapendwa, si utakuwa na mapepo basi? Yaani huwezi kuona upendo wa Mungu kwako. Napendwa. Mwambie jirani yako na mimi pia napendwa.
Napendwa na mimi pia. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea, mwenye haki ataishi kwa nini? Na anaye sita sita Bwana hana furaha naye. Lakini neno la faraja, sisi hatuko miongoni mwa wasitao. Ndio maana nataka nikwambie ujikubali. Niseme kidogo na wale waliokata shauri kwenye mkutano huu. Unajua mambo ya kanisa ni tofauti na vitu vingine. Mambo ya kanisa, ukiokoka leo ukapokelewa, wewe ni mwana wa Mungu sawa na wale waliokoka mwaka 40. Na wewe unapaswa kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Wengine mmekata shauri vijana hapa, mmeziona kwaya za hapa kanisani. Wewe ukiipenda mojawapo, muone kiongozi akupe utaratibu, jiunge. Amen. Kuna kwaya nyingine imeanzishwa hapa, sio rasmi. Hiyo kwaya haipaswi kufa. Yaani hiyo kwaya ya wanaume walikaa hapa, tunataka kakwaya ka wanaume ambako katakuwa kanaimba ka wanaume. Msifikiri mlikuwa mnatania, ndio mumeanzisha kwaya ambayo sio lazima imbe kila ibada, lakini kwenye matukio muhimu. Amen. Wale mliokuwa mnaimba hapa, hebu simama. Tena ni mchanganyiko wa kwaya mbalimbali. Mbona kama mlikuwa wengi hapa? Mlikuwa wangapi? 1, 2, 3 na aka kakwaya hatutaki kafe. Tunataka kaendelee. Sasa wengine vijana mmeokoka muda si mrefu, wengine juzi, wengine lini, kakwaya haka hapa. Kakwenu sio special, lakini ni kakukazia. Yaani kwaya ikimaliza kuimba mnakazia, mnawasindikiza alafu mnaenda. Kwaya ikiimba mnakazia. Yaani ya kwenu sio rasmi sana na wala hata haitambuliwi sana na baba askofu, lakini ya kwenu iwe ya kazi. Maana nimeona wakati mnaimba baba amefurahi, amefurahi hapo, alikuwa anafurahi. Sasa kama baba amefurahi alafu mnataka kukaua, hamna. Kaendelee. Rafiki yangu, mazoezi yakakwayaka. Yaani nyie msitunge nyimbo zenu, wakiimba hawa mnakazia. Ngoja nikwambie, kanisani ukitaka usichoke kuabudu, ukitaka usichoke kanisa, usikae tu kama mdoli, utachoka. Yaani wewe kanisani kwanza mna baba ambaye nilikuwa namwambia hapo, nasema baba, umenihubiria kwa mambo mengi. Hakuna mabishopu ambao unaweza ukawapata wanyenyekevu kama baba huyu, ambao hawana kinyongo na mtu, hawa nani. Si mmeona hapa wachungaji wake, huyu anampa leo anaomba, huyu anampa anafanya hiki, huyu. Kuna makanisa askofu akisimama ni yeye. Ni yeye. Lakini baba, yani anatoka nje eti kuja kutupokea sisi. Jamani. Baba, acha kutuchapa. Yani, unatuchapa sana baba. Yaani anatupokea nje eti gari Mgogo anakuja eti anipokee, anilete. Askofu. Ila baba unanichapa. Na mimi naomba Mungu angalau nipate kaunyenyekevu wako. Kwa hiyo ukija kanisani usikae kama nini? Kama mdoli. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe mdoli hapa kanisani. Yani tafuta namna yoyote na wewe ujishughulishe. Hata kama una sauti ya 10, una sauti ya ngapi, huwezi kunani. Simama tu, simama hata hapo wakati kwaya wanaimba hapo, seme ame, ame, uende ukakae. Lakini usikae kama mdoli hapa kanisani. Kama kuna kwaya unataka kujiunga, jiunge nayo. Kama kuna kitu cha kufanya, ndifanya. Simuona wengine wameshika mavuvuzela hapa. Mko wawili mlioshika mavuvuzela. Njoo mchukue 10,000 10,000. Mlioshika mavuvuzela. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko watatu. 10,000 10,000. Mugawane.
Kuna mtu anasema ningeshika mimi. Sasa sindo mgawane 10,000 10,000. Amen. Mwambie jirani yako, kwa Mungu inalipa. Ni wewe hujishughulishi. Wewe jishughulishe tu, ujitume. Sasa kushika tu vuvuzela wamepata ya kilo kufikia nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo kanisani usikae kama mdoli. Jitume, jishughulishe, jiunge na kwaya yoyote. Hata kama kwenye hiyo kwaya huimbi, lakini angalau unawapungia mkono, unafanya nini? Na ndio. Wakati mwingine unasema hata kama hapa kuna watu wanafanya usafi, lakini na mimi nakuja kufuta futa mahali ambapo hawakumalizia. Yaani unakuwa na vitu vya kufanya. Vitu vingine jitolee. Sema mimi nitakuwa nangoa majani, sitaki kuona majani hapa kanisani. Sitaki kuona matakataka. Sitaki kuona hiki. Unajiajiri kwenye jambo fulani. Unamwambia Mungu na mimi ndio sadaka yangu. Amen. Unaambia wanakwaya, mimi kuimba sauti ni ngumu kidogo, lakini mimi ndio nitakuwa mlinzi wa kwaya. Kwa mkitaka kubeba vyombo, mimi ndio wa kubeba. Mkienda kanisani na walindia mabegi yenu. Sijui na nini, kama kuna mtu ana mtoto, mimi ndio wa kubeba watoto wa waimbaji. Nimejitolea, nitakuwa naimba kwaya hii, sio kwa sauti, kubeba watoto. Kwa hiyo kila kwaya wanapoenda kuimba, we umekusanya watoto unacheza nao. Mwimbaji kula naimba kwa uhuru, na wewe una kipaji chako cha kukaa na watoto. Wakimaliza kuimba unapelekea mama yake, ananyonyesha, wewe unakaa hapo. Kuna shughuli nyingi kanisani. Hatutaki midoli hapa. Muulize jirani yako, kuna jambo lolote unalojishughulisha nalo hapa? Au wewe ni kukaa kusikiliza na kuondoka, kukaa kusikiliza na kuondoka? Tafuta kanamna kokote kakufanya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Uko na amani mwana wa Mungu. Kwa hiyo tumesema, kwa hiyo hata kama umetoka kuokoka hivi karibuni, jione wewe ni mwenyeji wa hapa kanisani. Usikae kama vile kuku ameroa na mvua. Nimeokoka juzi. Na siku 5, na wiki, watasema na kiherehere. Sasa unataka ukawe na kiherehere kwa nani? Ukiona kuna watu waliokoka zamani ni wazembe, overtake. Wewe nenda, fanya kazi, jitume kwenye kazi ya Bwana, fanya. Hakuna kitu cha baraka kama kuwa na kiherehere kanisani. Maana wengine wana viherehere duniani huku, wana viherehere kwenye bar, wana viherehere sijui wapi. Sasa wewe utakuwa na kiherehere wapi sasa? Vitu vingine unavifanya peke yako, ukiona hili jambo jema unasema, niliona kama wahubiri wakihubiri wana sweat, mbona mimi na uwezo wa kununua lile lifeni lile likubwa yale mnaita manini yale majokofu wewe ndio umetembea unafahamu mambo mengi mbiringi na afu unanicheka. Kuna ile mikubwa ile inatema baridi. Mungu akikujalia beba mawili, moja linakaa kule linatemea wapiga vyombo, lingine linakaa hapo linatemea waimbaji. Bishop anakuja anakuta tu mamitu yamesimama hapo yanatema baridi. Anasema nani huyo? Anasema memba, muumini wako amefanya jambo. Na baba anavyofurahi akikuta watu wanajitolea, kinachoumia ni meza pale inalia makofi tu pa. Unajitolea. Sio lazima watu waseme jamani tuchange, vitu vingine sio vya kuchanga, unafanya peke yako. Amen. Unaleta tu hiyo minani inapuliza watu, wakati wa joto linawashwa, wakati wa baridi linazimwa. Kwa hiyo kila ukiliangalia unasema lile nilileta mimi kwako Baba. Amen. Yaani usikubali eti kanisa kubwa na namna hii halina kitu cha kwako hata kimoja. Unasikia aibu.
Ukiona umezunguka upande wote na nini, huoni chochote ambacho umekifanya wewe individual, unajisikia aibu. Amen. Niliwahi kusema siku moja hapa, wale ambao wana kumbukumbu, nilisema hivi, namna unavyowekeza kanisani unatupa moyo kwamba wewe ni wa kwetu mpaka kufa. The way unavyo invest unatufanya tuamini wewe ni muumini wetu, wewe sio wa kuondoka kutokana na nini? Uwekezaji. Hebu niambie, mtu aliyenunua meza hii unategemea ni wa kuhama hili kanisa? Anahamaje? Anasema nahama, namwachia nani meza yangu? Kuna watu walinunua spika ziko hapa, kila kiingia anaiangalia. Kwa ikipiga na anasikia, utasikia inatema, inatema. Nakwambia hata kipata kiwanja karibia na Tinde atajenga, lakini ibada hapa atapanda daradara, ana spika yake anataka kaisikilize. Kwa hiyo mtu aliyewekeza huyo ni ngumu kuhama kanisa, lakini kama huna chochote ni rahisi kuhama, maana hakuna kinachokuuma. Lakini mtu kanunua speaker, mtu kanunua mixer, mtu kanunua keyboard, mtu kanunua si kitu gani hapa, mtu kanunua saa, mtu kafanya vitu hapa kanisani, utegemee huyo mtu ni wa kuondoka? Niliwaambia hata nyumbani sisi wanaume, unajuaje kwamba mke wako ni wa kufa na kuzikana? Kama mnakumbuka, niliwaambia unamjua mke wako ni wa kufa na kuzikana ikiwa umempa 500, unakuta ndani kumeanza kubadilika. Lakini ukiona umempa 500 zote zimeishia nywele, mawigi, siketi, sendo, sijui lipstick, sijui vitu gani, 500 imeisha. Mwambie tu Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana kuishi na kiumbe huyu sidhani kama nitaweza. Shikilia roho yangu. Amen. Yaani wewe una uwanja mkubwa pale, umejenga nyumba, kuna maeneo yamebaki. Mke wako hapandi limau, hapandi embe, hapandi papai, hapandi, anapanda maua kwenye makopo. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu huoni investment yoyote anayoifanya. Lakini ukiona umempa mama 50,000, ametumia 30 kwa nywele, kwa nguo, 20,000 ameleta thermos, ameleta sufuria, ameleta vijiko, ameleta. Unajua huyu wife material, hata tukikosana haondoki huyu. Kuna vitu vyake hapa hawezi kwenda. Ukimkorofisha anasema tu ngoja nikapumzike kwa shangazi. Asemi naondoka hapa. Anaenda kwa shangazi na kazi siku 2 3 4, unakuta huyu na tubegi twake. Anaangalia sufuria zipo zile hotpot, sijui vitu gani, kwa sababu amewekeza. Wamama una nini na nini pale nyumbani ambacho ulikinunua wewe? Viko vingi. Umefuga na tunguruwe. Una mawazo ya kuwekeza pale kwa mme wako, basi we sio wa kuondoka. Yaani kama huna kanguruwe, hata paka, hata nini, roho yangu. Kwa hiyo na wewe umesali hapa miaka mingi, halafu huna cha kwako peke yako ulichokinunua na kuongezea hapa kanisani. Namna hiyo utamfanya bishop aseme, Bwana Yesu, kuchunga mtu huyu, roho yangu naiweka mikononi mwako, maana niko na memba huyu hafikiri chochote. Kwa hiyo fanya, hata kama ulikata shauri wiki iliyopita, umekata shauri katikati ya wiki hii, umekata shauri leo kwenye ibada, jisikie wewe ni mwenyeji wa kanisa. Amen. Wakisema tuna semina, usiseme nafikiri ni ya hao walio nani sana. Maombi labda hao wa zamani sana. Hapana, Mungu alishakupokea wewe, ni mwenye kanisa hili. Anza kusikia uchungu na kanisa. Haleluya. Kwa sababu sisi tuko hatumo miongoni mwa wasitao. Tunataka kufanya vitu vikubwa. Hasa kwenye ibada tulikuwa tunazungumza habari ya dhambi inayotafuna kanisa kwa sasa. Dhambi ya kuweka nadhiri halafu huwezi kuiondoa. Wangapi walikuwepo kwenye ibada? Kwa hiyo wako watu ambao wameweka nadhiri. Tulisema nadhiri na ahadi, kila kimoja kinamzalisha mwenzake. Unaahidi kwa kuweka nadhiri, unaweka nadhiri kwa kuahidi. Sasa kuna watu tumesema ni mabingwa wa kuahidi, mabingwa wa kuweka nadhiri. Tulisema nadhiri ni kifungo ambacho mtu anajifunga na Mungu wake. Anamwambia Mungu, mimi nita, na Mungu anasikia, anasubiria kwamba utafanya. Alafu sasa nakuja kushangaa yeye ametenda pati yake, kwa sababu nadhiri wote mnahusika, Mungu na wewe. Wewe unamwambia ukinibariki nitafanya hiki, ukinibariki nitafanya hiki, na Mungu anasema sawa, na mimi ngoja nikubariki, na mimi ngoja nifanye. Alafu Mungu anashangaa amefanya pati yake, ya kwako ndio unaanza kusita sita. Ndio anasema Mungu hawezi kuwa na furaha na wewe. Amen. Unajua kuisikia sauti ya Mungu wakati mwingine ni rahisi, kuitendea kazi ndio shughuli. Kwa sababu gani? Nafsi haitaki, nafsi inaumia, nafsi inasema usifanye hicho. We mwenyewe huna hela, we mwenyewe hujitoshelezi, we mwenyewe una mapungufu. Sasa mambo yakikaa vizuri huko mbele ndio utafanya, lakini unasahau uliweka nadhiri, ulijifunga, na Mungu anafuatilia. Amen. Asubuhi nimewaambia tuna nadhiri za aina ngapi? Tatu. Tumesema ya kwanza ya utumishi. Nasema nitamtumikia Mungu mpaka kufa. Nitamtumikia Mungu mahali popote. Nitamtumikia Mungu na hivi. Nitatumika Mungu kwa kuimba mpaka kufa kwangu. Lakini mpaka leo tumesema asubuhi, umeacha kwaya, umeacha nini, hujafa bado. Ulisema nitaimba mpaka kufa. Kwa ina maana wewe tunayekuona ni mzimu. Yaani umedivert, halafu unataka Mungu afanye. Tumesema nadhiri ya utumishi. Unasema mimi nitakuwa mchungaji mpaka kufa. Mwisho unaanza kusema wewe uchungaji haulipi. Yani kwa kweli mimi. Lakini uliahidi. Hivi umewahi kuwaona, umewahi kukutana na watu ambao walikuwa waimbaji wazuri alafu wameacha? Umeyaona maisha yao? Ndio maana nawaambiaga watu, mnapoimba hivi msifikiri tu mnamsifu Mungu peke yake, lakini pia mnaukwepa na uzee. Hivi unajua waimbaji hawazeki. Hawazeki waimbaji. Unaona wamama wote wale wamevaa nani buruu bahari wale. Usifikiri ni wasichana. Ni wamama na watoto. Hivi wananiombea nimalize haraka wakapikia watoto wao. Lakini wakisimama hapa wakianza kuimba hawazeki. Na mimi nataka nikwambie, acha kwaya uone utakavyokongoroka. Utakongoroka, utaitwa bibi kabla ya wakati, utaitwa baba. Lakini leo hii mnapoimba hapa mnamsifu Mungu, lakini upande wa pili mnafanya na mazoezi. Amen. Kwa hiyo usiache. Kuna watu walikuwa Wakristo wazuri wakaacha kanisa, wameingia kwenye mapombe, wamepigika, maisha wamekongoroka. Kuna watu ambao sisi tulianza nao wakarudi nyuma. Tukiongozana na mimi, watu wanawapa wao siti, wakati mimi ni kaka yao. Wanasema we kijana simama, hawa wakae. Wanashangaa wale wanasema hey, hatutaki laana kabla. Wanaambia kwani nani mkubwa hapo? Wanasema hey, we huyo mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kumtumikia Mungu kuna kufanya Yaani Mungu anakutunza kwa sababu hunywi pombe, wewe sio malaya, wewe sio nini, sio mtu wa kuweka vinyongo. Unajua vinyongo navyo vinazesha. Yaani wewe mtu ukikosana naye mnamalizana hapo hapo, unauacha moyo wako uko plain. Utazeeka zekaje? Nikiwaambia watu sasa hivi mimi naitafuta 60, wanasema ah, wewe. Ah. Ambia mimi ni kibabu. Ni kibabu. Hii kuhubiri hubiri hapa ndio Mungu anakutunza tunza ili usogee. Amen. Kuna watu hapa ni tubibi. Lakini tulivyokomaa na nyimbo, tunavyoimba kwaya, unafikiri wasichana wameomba ruhusa form 4, kumbe ni kabibi. Kwa hiyo nataka nikwambie usiache kumtumikia Mungu. Ndio. Ngoja niongee maneno magumu, naomba msiyashike. Ni magumu, naomba msiyashike. Achana nayo, mniachie mwenyewe. Wangapi wako tayari kuniachia? Mko tayari? Msiyashike. Kwa sababu sio bibiliko, sio maneno ya kibibilia, ni ya kwangu tu. Nataka nikwambie hivi, hayo ni maneno ya kwangu. Sio ya Mungu wala sio ya watumishi wa Mungu. Ni ya watu wa kawaida. Nataka nikwambie hivi, kuna magonjwa mengine ambayo ilikuwa uumwe wewe, ila kwa jinsi unavyomtumikia Mungu kuna watu wanaugua kwa niaba yako. Sasa haya sio ya kushika. Haya sio ya kushika. Sasa mbona mnashangilia? Mbona mnashangilia? Nimesema haya usishike, niachie. Ila nataka nikwambie kuna watu wengine ilikuwa mfe mwaka juzi, wengine ilikuwa mfe miaka ngapi iliyokufa. Yaani Mungu amekulinda wewe kwa sababu ya kazi unayoifanya. Mungu amekulinda na magonjwa na vitu gani. Yaani utaishi miaka mingi wewe. Yaani utaishi miaka mingi. Si nimewaambia mniachie. Sasa mbona mnashangilia? Kwa sababu haya hayamo kwenye Biblia sana. Ila ya kuongezewa miaka yapo kwenye Biblia. Yuko mtu aliongezewa miaka mingapi? 15. Sasa wewe utaongezewa zaidi ya hiyo. Utaishi. Amen. Hatusemi siku moja utakufa, utakufa lakini mbele. Sio saizi. Kwa sababu sasa hivi kuna mikutano iko mbele, nani ataimba? Sasa ukitaka kufa haraka, acha kwaya. Acha kumtumikia Mungu. Nimesema hayo msishike sana. Lakini kwa namna mnavyomtumikia Mungu, kuna watu mtapewa ofa. Kabisa, mtapewa ofa ya kuishi hapa duniani miaka na miaka. Hakuna mtu anauzaga ng'ombe wake wa kisasa anayetoa maziwa. Utu tunatorusha mateke. Hakuta kang'ombe kanarusha mateke mpaka ufunge kamba ndo ukakamue. Uto lazima tupelekwe bucha. Sasa ukitaka Mungu akupe ofa, acha kurusha mateke. Yaani wanakuambia zaka, shukurani. Yaani mpaka ufungwe na kamba. Watu wahubiri, hey, wasiotoa zaka wamelaaniwa, watagongwa na magari. Ndio nasema hey, hiyo mpaka ufungwe kamba. Jamani. Kwa hiyo nadhiri ya kwanza ya utumishi, usiache kumtumikia Mungu hata kwa namna yoyote. Hata ukipita kwenye magumu fulani, hata kama watu watakushambulia, hata kama mwalimu atakwambia we sauti yako kama ya chura, mwambie ndio maana nimeileta kwenye mazoezi, inyoshe. Lakini hachi mtu uimbaji hapa. Hata mwalimu akisema we shusha sauti, mwambie na shusha. We pandisha sauti, na pandisha. Si unajua wako waimbaji hawataki kukosolewa, hawataki kufa. Ukisema shusha sauti, mimi. Wewe. Kwa hiyo wengine watu wanaimba vizuri kasoro mimi. Kwa hiyo mimi ndio pepo wa kwaya. Kwa hiyo mimi ndio shetani. Kwa hiyo ya mengine ya nini? Mazoezi ni kurekebishana sauti. Wakikwambia shusha sauti, shusha. Wakikwambia imba hivi, imba. Ndio maana ya mazoezi. Wakati mwingine mnakuwa na mwalimu mdogo kuliko wewe. Usimwangalie umbo na umri wake, angalia cheo chake.
Amen. Tuko sawa? Usiache kanisa. Wakristo, usiache kanisa. Utakongoroka. Usiache kanisa. Usiseme nimesali miaka mingi, ngoja nipumzike. Unapumzika kuzipokea baraka zako. Huwezi kujua. Hapa bishop akitamka maneno, Baba walinde, ndio maana uko salama. Boda boda zinakutafuta lakini zinakupita fyu. Wachawi wengine nyumba ya pili tu unakaa na mchawi, lakini Mungu anakulinda. Tunapokuombea, Baba mulinde, unalindwa. Yule mchawi anapanda ungo, anaenda kula vijiji vingine. Kwani wewe huna nyama hapo? Au nyama yako haina chumvi? Mungu amekufunika. Huyu mchawi hata hawazi kama na wewe uko hapa. Amen. Kwa hiyo usiache kuja kanisani. Haya matamko wanayotamka wachungaji, Bwana kubariki, Bwana kulinde, Bwana kuponye, kuna vitu vinatokea. Huyu ndugu yetu angejua kwamba leo goroli zitatoka, angekataa kuja mbele, si angekuwa na goroli zake, zingekuwa zinamtesa. Kijana mbichi, na hawajui shetani alipanga akae na muda gani ili zimuue, lakini sasa ataishi miaka na miaka. Kwa kuja kwako kanisani kuna vitu, kuna maombi tunatamka, Mungu anafanya. Kwa hiyo usiliache kanisa. Yaani ukikosa ibada kuwe sababu ya kweli kwamba upo kikazi mahali, umetumwa, umefanyaje, bado hata ukiwa kule kazini usikie moyo unauma. Angalie jirani yako, mwambie usiache kanisa. Mungu aendelee kutenda makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tulisema ya pili tulisema wajibu wa utoaji vitu. Ndio hiyo tuliyosema, watu lazima uwe mwaminifu kwenye zaka, shukrani, si vitu gani. Mungu akikusemesha fanya hiki, fanya, usijihurumie. Unajua kule kanisani kwetu siku moja nikawa naliona kanisa tangu lilipopakwa rangi miaka ya nyuma imepauka. Mungu akaniambia paka rangi kanisa. Nafsi ikasema utapata wapi hela? Jengo lote hilo. Hey, utapata wapi? Si na nini? Nasikia tu paka rangi kanisa. Hey, naenda kulala, paka rangi kanisa. Nageukia upande huu, paka rangi kanisa. Najikunja kama tairi la basikeli lililopata pancha, paka rangi kanisa. Nakosa amani, naamuka. Yaani nikipita tu nasema paka rangi kanisa. Sasa mwisho nikasema hasa ya mateso anayepata ni mimi. Nikasema Baba, basi nipe hela. Mungu akanibariki nikapata vihela, nikatafuta fundi, akapaka paka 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 rangi. Mchungaji anakuja kwenye maombi, anasema kanisa letu lilikuwa hapa. Sasa mbona hili tena limekuwa, yani akuta limeng'aa. Wanamuuliza, anauliza jamani, nani nani hapa? Wanasema mafundi walikuwepo hapa ndio waliopaka. Lakini ni kama Mgogo na yeye tulimuona akipita hivi. Sio atakuwa yeye. Mchungaji ananiambia, we umepaka rangi kanisa? Kaambia mchungaji tusichokozane hapa. Akasema ni wewe. Akaja kaniombea. Hey, aliponiombea milango ikafunguka. Kwa mara ya kwanza naenda kuhubiri Marekani. We, unaambiwa unaenda kuhubiri Marekani, muulize jirani yako, utalala kweli? Halafu Mungu amefungua milango. Aliamua nipake rangi kanisa ili niende kuchukua hela zangu Marekani. Wakati huo nilikuwa namuomba Mungu anipe nyumba, kwa sababu nyumba niliyokuwa nakaa, wapendwa wakija kunitafuta kwenda kwenye mikutano wananiambia hapa ndio nyumbani. Oh, ndio nyumbani. Yaani wanaona injili na nyumba haviendani. Nikamwambia Mungu, wewe ndiyo mwenye shida. Kwa sababu mimi siwezi kusubiri nijenge nyumba ndio niendelee kuhubiri. Mimi nitaendelea kuhubiri na hili nani yangu hili hapa. Ndio akasema, wewe unajua kanuni ya kupokea ni kutoa. Toa.
Ndio nikatoa. Ndio nikapata kanafasi ka kwenda kuhubiri Marekani. Makanisa matatu. Alafu wote wamekupa bahasha. Hiyo nyumba inaponaje? Inaponaje hiyo nyumba? Wanasema ukarage njiani. Sasa kwenye ndege unakulaje njiani? Hakuna mahindi ya kuchoma kule juu, hakuna wa kusema miwa, miwa. Wapo. Ni hela yako iko salama, unakula vyakula vya umo. Amen. Ndio nikafika nyumbani, nikaita wale magari ya kubeba mawe, wale wa kubeba mchanga, nikatoa tu zaka na shukrani na lakini hivyo zote nikazielekeza kwenye nyumba. Watu wa majirani wanashangaa magari, wakasema huyu atakuwa amejiunga Freemason. Hawajui kwamba tuna Freemason Mungu wetu aliye juu ambaye anafanya makubwa. Lakini lazima ujifunze kuisikia sauti yake na kutoa. Na unapotoa inauma, nafsi inaumia. Unapoachia sadaka usifikiri nafsi napenda, haipendi. Lakini wanaofaulu ni wale wanaoisikia sauti na kutii, wanafanya, alafu Mungu anawatendea makubwa. Amen. Wengine wanasema, mchungaji unasema kwa sababu unavyoonekana una hela hela, ndio maana hata hapo natoa toa. Mnafikiri natoa haziniumi? Zinauma. Yaani nazitoa huku nasema chukua. Ndio, kwa sababu na wewe ni mgeni, unatakiwa kurudi nyumbani, lakini ile pocket money unaamua kuitoa, unafikiri ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi. Lakini kwa nini tunafanya? Tunamjua Mungu aliye juu. Hajawahi kuniangusha kamwe. Hajawahi. Nikitoa, yani ndio milango inafunguka. Nikitoa ndio Mungu anaachilia kwa njia isiyo kawaida. Na hii sitaacha. Semeni mnavyoweza kusema, lakini habari ya kumtumikia Mungu sitakatishwa tamaa, maana niliitwa mwenyewe, habari niita mwenyewe kunimtumikie, na ninamtambua ametenda mambo makubwa. Unajua mimi nimewahi kupata ajali, wengine mliona kwenye mitandao. Kagari kalikuwa chapati. Alafu mimi nimetoka hata kakwaruzo, hata nguo zangu vumbi. Nimetoka kama nimeshuka kwenye basi. Wanauliza, wanasema aliyekuwa kwenye hii gari amekimbizwa hospitali, amefariki. Wananiuliza niliyekuwa, nawaambia ni mimi. Wanasema tunasema aliyekuwa humo, aliyekuwa anaendesha humo amefariki, wamempeleka mochwari. Naambia ni mimi. Wanasema tusitaniane. Alafu mtu mmoja kaniangalia akasema, huyu si ndio yule mchungaji anahubiri kwenye mitandao huyu? Sasa ni yeye. Alafu trafiki ameitwa kuja kupima, wakaacha kupima gari hapo nini, wote wanasema tupige picha, tupige picha, tunakuonaga mitandaoni. Yaani kagari kangu kana hema hapo kako kama chapati. Hawashughuliki nako, wanapiga picha na mhubiri. Wanasema unajua wewe kukuona ni kazi, kukupata wewe ni kazi. Lazima nipige picha ya kumbukumbu. Nani anatamani kupiga picha ya kumbukumbu na Mgogo? Kumbe na nyie mlikuwa mnatamani, mnavunga tu. Kwa hiyo akasema, tukawa tunapiga picha pale na nini. Alafu mtu mmoja akasema, kama ni huyu mchungaji alikuwa kwenye hii gari, kama kuna watu walitaka kumaliza kupitia ajali, wawe wanaangalia watu, sio huyu. Wamemharibia gari yake. Wao walifikiri wanaweza kumuua Mgogo kwa ajali. Nikasema hakuna bwana, ni bahati mbaya tu, wala hakuna mtu aliyetaka. Akasema hapana, Mungu huyu, wewe utatokaje humu? Kama wewe sio mhubiri kama huyu jamaa, unatokaje humu? Lakini wanakiri uweza wa Mungu ulionifunika. Alafu ndio nikatishwe tamaa na maneno yako, nikatishwe tamaa na mashambulizi, nikatishwe tamaa na mtu na ikati. Sikati tamaa. Nimemuona Mungu live. Nimemuona Mungu akifanya kazi.
Hivi wewe unafikiri huyu kijana ambaye goroli zimetoka ataacha kanisa huyu? Atakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa sababu Mungu amemuona live. Muujiza live. Amen. Toa. Achia. Ukisikia sauti ya Mungu ikisema msaidie huyu, saidia. Ukisikia sauti ya Mungu inasema mjenge huyu, mjenge. Ukikuta sauti ya Mungu inakwambia msaidie ada huyu, msaidie. Itii ile sauti, inabeba muujiza. Ndio, inabeba muujiza. Lakini unaisikia sauti unapinga, unaisikia sauti unajihurumia, unaisikia sauti yani wewe hujali. Kuna wakati unakuta hata hulali. Kuna pastor mmoja Kenya alikuwa na saa yake ya gharama. Akasikia sauti inamwambia hiyo saa mpe mchungaji Mgogo. Akasema hey, hii ndio ya gharama, ngoja basi nichague zingine. Akasema hiyo umpe Mgogo. Akaenda kulala, wimbo ni saa mpe Mgogo. Anasema nageukia huku, ile saa mpe Mgogo. Anasema hii nilinunua Uingereza, ni ya gharama, kupata nyingine kama hii. Anasema mpe Mgogo. Anaamuka anakuja, alikosa raha siku mbili. Siku mbili. Mwisho akasema sasa kuna haja gani kubaki nayo, alafu nalala macho nakosa amani, acha nimpe tu. Akaja kwangu akasema, mchungaji, nimeambiwa na Mungu nikupe hii saa, lakini hii saa ndio saa yangu nzuri kuliko zote. Eti huwezi kuchukua saa nyingine. Nikasema aliyosema Mungu ndio naisubiri. Nikasema siwezi kukudanganya kwa sababu Mungu ameisema, na hiyo saa ndio hii hapa. Amen. Akakasaa kagarama kalinunuliwa Uingereza, kamemtoa mtu siku tatu hajalala, ndo aka. Amen. Kuna wakati, kuna mahali nilikuwa nahubiri. Nilikuwa nahubiri mahali. Tulikuwa na wachungaji. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ame nani kidogo. Halafu Mungu akaniambia, huyu unamnunulia kiatu, suti, shati, nini. Na mke wake vitenge viwili unanunua. Nikasema hizi sauti zingine sio za kusikiliza hizi. Biblia inasema zipimeni hizo roho kama zatokana na Mungu. Sikulala, nikaamka asubuhi nateseka. Alafu na yeye Mungu alivyo wa ajabu anampitisha kwangu mara kwa mara. Yaani nikawa nateseka, nikasema hamna shida Baba, nashukuru. Nikaingia mfukoni, toa pocket money yote kama laki ngapi, shona ya huyo, nikapata amani. Unajua kuna mtu mmoja hivi, wewe umewahi kupewa gari? Gari. Yaani baada ya kutoa kumsaidia yule mtu, kumshonea suti, viatu, mke wake na nini, na akaniambia uwape na nauli ya kurudi, ya kwenda na kurudi. Yaani nikabaki hivi hivi huku naombea, nasema hivi sasa wa mkutano wasiponipa bahasha sasa itakuwaje sasa hapa? Yaani kila kitu kimeisha hapa. Unajua baada ya muda mfupi nikapigiwa simu na Mkenya. Ananiambia, mchungaji, kwa mahubiri unayohubiri hivi watu wanakupa na hela kweli? Nikasema kwa mwaka mara moja. Ni ukweli, ni ukweli. Kwa mfano kwa mwaka huu nimepokea pesa juzi na yenyewe baada ya kutoa sadaka kwa kwaya ya Kasulu. Ndio Mungu akagusa mtu akatuma. Mimi sipatagi mara kwa mara. Kwa sababu mahubiri yangu, hebu niambie, kwa mahubiri haya unaweza ukawaza kunitumia hela? Tusiende mbali. Kwa mahubiri kama haya umewahi kuwaza hata kusema Mgogo anaenda? Ili kanisa ni mtu mmoja tu aliwahi kunitumia hela mara mbili, si mara tatu. Eti mara ngapi? Si useme tu, kwani ni dhambi? Na kusema wewe mbilimbi, kwani ni dhambi? Alifanya. Tena nilikuwa kwenye mazingira magumu, nikasema huyu baba ni nabii huyu. Amejuaje?
Akasema unywe soda. Akasema hey, sasa nanunua gari zima la soda, hela hii ya soda. Lakini wengine wote nyie, akiwemo na huyo jirani yako, muulize, mwambie umewahi kumtumia Mgogo hata buku, hata 500? Hela unazo, unasema tu tunabarikiwa, tunabarikiwa mtumishi, ubarikiwe. Unafikiri hizo message ndo nitakusanya nipeleke Voda? Kwamba Voda wanabarikiwa na mimi wanabarikiwa. Yule bwana kaniambia kwa mahubiri yako usitarajie sadaka. Akasema Mungu amesema na mimi nimeteseka sana, ameniambia nikununulie gari. Nikasema hawa ndio matapeli wa mitandaoni, anunue gari. Akaniambia nitumie akaunti yako. Nikasema hey. Lakini nikaangalia kwenye akaunti hakuna kitu. Nikasema sasa taiba ni? Ngoja nimpelekee. Nikampelekea. Tumekaa siku ya 5. Rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi benki, ndio nilimpa hiyo kazi. Akasema ametuma tayari. Shilingi ngapi? Milioni 32 kutoka Kenya. Hey! Nikatoa tu zaka, shukurani, nikaenda kutafuta gari. Ndio hiyo hali mnaiona hapo imenyoka namna hii. Lakini chanzo cha kuipata ni kuisikia sauti ya Mungu na kutii. Mungu aliniagiza kwa huyo mchungaji, alikuwa wa kijijini. Kanisa lake wametoa sadaka nyingi, 5,000, 4,000, elfu ngapi, na hajamwacha Mungu. Na Mungu anamwambia ashonewe suti na viatu na mke wake na vitenge na halafu natoa huku machozi ya ndani yanatoka. Hey, hey. Lakini kutoka kwenye kutoa kwa machozi leo, mtoto wa watu. Amen. Lakini hawa watu wale ni kwa sababu kuisikia sauti ya Mungu na kutii. Alafu unafanya, Mungu anakupa vitu vingi. Jamani, kutoa sio kiburi. Maana kuna watu fulani anajionyesha kwamba yeye ana hela, ana nini. Sema hivyo hivyo uendelee kulala juu ya jiwe. Uendelee kuwa na maisha magumu. Wenzio watakuwa na pasua, watakuwa wanaenda, watakuwa wanafunguliwa milango, alafu wewe unabaki tu kusema oh, yani mimi mambo hayaendi. Acha ubairi. Amen. Hata huyu uliyekaa naye karibu hapo, Roho wa Mungu akikwambia mpe ya boda boda, mpe. Hebu mwangalie jirani yako. Unamuonaje? Unayemuona ana ya boda boda kweli leo? Alafu na wewe una pesa ya ziada, pamoja na kutoa sadaka na kila kitu, umebakiwa na ziada, yani una 2,000, una 3,000. Hasa ukimpa buku mwenzio akapanda boda boda, kuna shida gani? Muulize jirani yako, una ya boda boda leo? Au muulize tu jirani yako, una ya boda boda? Akikwambia hana, ingia mfukoni. Alafu sadaka utakayomsaidia mtu leo, naitamkia baraka, naitamkia mambo makubwa, kwa sababu ni sadaka ya neno. Amen. Unamwangalia na wewe kwa huruma. Sasa humwangalii jirani yako kwa huruma, mwangalie na wewe kwa huruma. Yani ili angalau akupe buku. Haleluya. Wangapi wanasikia kumbariki jirani yake na buku? Wangapi wanasema mchungaji, jirani yangu ana buku? Unachagua tu mmoja, kama ni wa kushoto unaangalia yule ambaye anaonekana huyu sawa. Kama ni wa kushoto au ni wa kulia unachagua mmoja. Wangapi wanasema nambariki jirani yangu na buku, alafu milango nataka ifunguke kwenye maisha yangu? Wangapi wako tayari? Mbona wewe unamwangalia jirani yako kama anapunga mkono wakati na yeye anakuangalia wewe? Semina ya ajabu eh? Semina ya ajabu.
Nasikia makofi huko, nafikiri tayari watu wamepewa buku. Kapewa Msimbazi. Yaani kuna mtu amejisikia kumpa mwenzake Msimbazi. Huyo Msimbazi akazae mara 100. Akazae mara 100. Amen. Unasema mimi mchungaji sijamuelewa kabisa. Mimi mchungaji, hey, ubarikiwe na Bwana. Kuna isije kawa ndugu yako, sio si kamuha mwenzako. Wengine wanasema mchungaji mahubiri yake sijayaelewa. Hata huyo buku kutoka kwa jirani hujamuelewa na huyo buku. Kwa hiyo pointi yangu ni nini? Ukisikia sauti inakwambia fanya, fanya. Kwa sababu sauti ya Mungu inakukosesha amani. Amen. Inakukosesha amani. Kuna watu wengine wanasema mchungaji, inawezekana kama shetani. Shetani gani ya kuambia utoe ubarikiwe? Shetani wa wapi? Shetani kazi yake ni kukuzuia. Ukiona kijijini kule, mimi niliwaambia kule kijijini kuna baraka naenda kuzichota kijijini. Mimi naendaga kuzichota kijijini kila mwaka wakati wa Christmas. Nanunua michere, mafuta, nyama, vitunguu, vitu gani? Nafunga vifurushi vya michere na nini? Nafunga, najaza magari mafuta, peleka. Kuna tubibi tuko kule. Mpaka sasa hivi tumesha, ni kama tuliweka mkataba wakati hata hatukuweka. Ikifika kama kesho ni sikukuu, leo hawakai ndani, wanakaa mlangoni, wanasubiri Mgogo alete mchele, alete nyama, alete nini. Kuna wakati tulichelewa kupeleka, tulienda usiku usiku, tulikuta usiku wako nje. Tunawauliza, nyie mbona mwingi ndani? Sasa tutaingiaje wakati hujafika? Hebu niambie, nisingeenda, si hao wangelala nje? Yaani nimechagua tule tubibi ambacho hata nikitusaidia hatuwezi kurudisha chochote zaidi ya kusema, na maana hata kutamka mapengo, Mungu akubariki baba, Mungu akubariki. Yaani hata kutamka hawawezi. Ndio hao nimechagua na mimi ambao hawawezi kunilipa chochote na hawawezi kumtangazia mtu, maana tunashinda hapo nyumbani. Kona kawa na kawa. Alafu utegemee mimi huduma yangu iwe ya kawaida. Nisikudanganye. Nitaendelea kuwa matawi, nisikudanganye. Nitaendelea kuwika. Yaani ndio maana kuna watu wananiponda, wananisema vibaya, alafu mwisho wa siku wananialika. Kuna wachungaji fulani wakawa wanaponda kwenye grupu, hawajui kwamba na mimi niko mle. Wanaponda, wanaponda. Tukana, tukana, tukana. Alafu baada ya kumaliza, mchungaji mmoja namuona kabisa alikuwa anatukana. Anasema hivi, kwanza mnipe hiyo namba ya huyo mchungaji ni mchane live. Mtu mwingine akaweka namba yangu pale, akachukua. Yule yule aliyesema ni mchane ananipigia. Anasema, mchungaji, ina maana mwaka huu huwezi kupata hata wiki moja? Yaani uje utuhudumie, unajua una mahubiri ambayo ni unique, yani kwa kweli, na kanisa langu lije lipone. Mchungaji, naomba. Kule ametukana, huku ananialika. Nikasema hata kama ratiba zimejaa, kwa huyu nitaenda. Kwa sababu gani? Mungu akiwa upande wako, Mungu ataonekana, Mungu atakutetea. Wewe kikubwa, fanya kazi kwa uaminifu, linda ushuhuda, tunza maisha yako ya kiroho. Mungu atakutumia tu, kwa sababu hajawahi kuacha watu wake. Sauti. Mungu akisema fanya, fanya, halafu hautapungukiwa. Mungu akikwambia nunua keyboard, nunua. Ongoza speaker, fanya. Chonga mlango wa kanisa, chonga. Fanya hiki, fanya. Kwa sababu anakuambia toa kidogo ili akupe vingi. Sasa wewe hivyo vidogo vinakuuma, unakosa vingi sasa. Amen. Wangapi wananielewa?
Nadhiri ya vitu. Utaenda kupambana na nafsi yako. Ikisema toa, utatoa. Ikisema zaka ni hivi, utafanya kwa uaminifu. Hautachakachua. Ikisema nitalipa hiki, utafanya. Nitatoa mifuko ya simenti, utoe. Nikitoa hiki, fanya. Kile chochote ulichoahidi. Sasa kuna watu wengine wanasema, mchungaji, mimi nafuu. Kwa nini? Kwa sababu mimi huwa siahidi. Mimi sidaiwi. Siahidi, siwekagi nadhiri. Sasa usiseme wewe uko nafuu. Wewe ndio marehemu tunayesali naye. Yaani kama kanisa linasali na marehemu, wewe ndio marehemu. Yaani jengo lote hili hujawahi kuahidi mifuko, hujawahi kuahidi nini, hujawahi kuahidi chochote, unasali tu. Hey, wewe ni nani? Marehemu. Unajua faida pia ya kuahidi ni kumwambia Mungu, usiniue haraka, kuna vitu nitafanya mbele. Usiruhusu kifo kwangu, kuna kitu nitafanya. Amen. Unapomwambia Bwana Yesu, mmehamia kule, niangalie mimi. Amen. Ya mwisho ili tumalize, muda wetu umeenda. Wakati huo mke mwema watakuwa wanakuja hapa. Ya mwisho ni nadhiri ya wajibu. Wajibu kwamba unakubali wajibu. Tunakwambia utakuwa mzee wa kanisa, unasema ndio, lakini kwenye vikao upatikani. Kwenye nini upatikani. Ulikubali lakini wajibu ni shida. Tumekwambia wewe utakuwa hivi, unasema sawa, lakini kwenye nini upatikani. Ya wajibu. Wengine mnakubali kusimamia ndoa za watu, lakini hata siku moja hujafunga na kuomba kwa ajili yao, hujawatembelea, hujaenda kuwaona, hujaenda kuwashauri. Lakini hiyo naweza kukusamehe kwa sababu hata ya kwako tu imekushinda. Sasa utasaidia ya mwenzako sasa. Zile sawa. Usifikiri kusimamia ndoa ni kupiga picha, ni kula miguu ya kuku. Hapana, ni wajibu kwamba utawaombea, kwamba utawajali, utaenda kuwasikiliza. Wengine hata mnawasimamia watu ubatizo, wengine sio vitu gani. Ukikubali wajibu lazima ufanyie kazi. Wengine mmeweka nadhiri ya wajibu, babu kinipa watoto nitawalea, nitawatunza. Leo watoto wako hata kanisani hawafiki, hata kwenye mafunzo hawafiki. Tutoto twako ni tupagani. Badala ya kuwa kiwanda cha kumzalia Kristo kanisa, umekuwa kiwanda cha kuzalia shetani wa pagani. Tutoto twako tupagani, yani tupagani. Kila Jumamosi jioni tunaugua. Tunachofanya ni kukwepa kanisa. Kwenye shule ya Jumapili, Sunday ya Jumapili ya watoto, mimi naumwa kichwa. Kichwa. Unakaangalia unakuta ni kama kanakufa jioni. Unakanunua na panado hakamezi, kanaweka jina nani. Umeenda kanisani, kameamka, kamefungulia katuni, kamefungulia nini, ni kazima kuliko mwaka jana. Hakataki kanisa. Baba yako una amani tu. Saizi hapo naona watoto wa wenzako wapo hapa kanisani. Wewe wako nyumbani wanaiba mayai, wako nyumbani wanasachi pesa kwenye suruali, wanasachi pesa kwenye pochi yako ile. Yaani tutoto tumekuwa tujambazi. Hatusikii neno. Na bahati mbaya kule nyumbani ndio hakuna ibada. Kwa hiyo tutoto hatukutani na Biblia wala mistari. Ukitoka hapa ni kwenda kutulisha ugali tumbo ndi, tunaenda kulala huko. Hakuna cha ibada, hakuna cha maombi. Nadhiri ya wajibu. Amen. Wale watoto. Yaani kama yatakuja kugeuka ukubwani, lakini wakiwa watoto koma nao. Wajaze neno. Walete. Msifikiri watoto tunaruka ruka huko na hey, tunapiga kelele. Amna. Tukifika nyumbani tunakuwa mgogo party 2. Tunachukua vikombe. Hey, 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 hey. Kuna kitu kinajengeka ndani yao. Amen. Ndio. Nadhiri ya wajibu. Haya. Mimi nimemaliza. Simama. Nataka niombe. Nikuombee. Amen.
Nataka niombe kwa wale wanaosema mchungaji, wakati kina mke mwema wanakuja hapa mbele. Nataka niombe kwa ajili ya wale ambao wanasema mchungaji, jioni ya leo nimegundua iko nguvu katika wokovu. Kama mpaka goroli zinatoka, kama mpaka watu wanafunguliwa, unasema na mimi nataka kumpa Yesu maisha, na mimi nataka nikabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu, anifungue kuanzia leo, anifanye kiumbe kipya. Kama unataka tukuombee, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, wokovu uzaliwe ndani yako. Sogea hapa mbele ili niweze kuomba kwa ajili yako. Wewe unayemhitaji Yesu, njoo hapa mbele mara moja. Unasema mimi namhitaji Yesu mchungaji, omba kwa ajili yangu. Nahitaji leo nimpokee Yesu ayatengeneze maisha yangu. Kama kulikuwa na laana, mikosi, vitu ambavyo havifai katika maisha yangu, nikienda kwa Yesu anikomboe, niwe na maisha mapya. Mchungaji niombee. Sogea hapa mbele tufanye maombi. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele mara moja nifanye maombi kwa ajili yako. Unayemhitaji Yesu leo, unataka nikuombee, neema ya Mungu. Njoo, njoo tu kijana, njoo. Njoo. Njoo na wengine. Nataka nikuombee. Njoo na wengine kabisa. Njoo. Naona huyu mwimbaji wa kwaya. Mwimbaji wa kwaya mtarajiwa huyu. Sogea tufanye maombi haya. Njoo. Kabidhi maisha yako kwa Yesu. Hujui shetani anakuwazia nini. Shetani anakuwazia mabaya. Kuna watu inawezekana hata wamepanda vitu ndani yako bila kujua. Ndio maana ukuta wakati mwingine unaumwa UTI haiponi. Unaumwa sijui vitu gani haviponi. Lakini kumbe kuna kitu watu walisha kufanyia. Wengine walikutega kwamba ukitembea na mke wake hautakuwa mzima. Ndio maana mpaka leo unateseka. Hujui hiyo laana imetoka wapi. Mtu alikuombea laana kwa mke wake, aliweka tego, ukatembea na mke wa mtu, mpaka leo mambo yako hayaendi. Ukifanya biashara haziendi, ukifanya hiki, kwa sababu ulisharogwa, wewe hujui. Wengine ulinyweshwa supu, ulinyweshwa supu kwa yule mama, kwa yule dada, mpaka leo huna habari na familia yako, unamuwaza yeye tu. Ukipata mshahara yeye tu, ukipata nini yeye tu. Ni kwa sababu amekuroga. Njoo nikuombee. Yesu akiingia ndani yako, ilo tego, hiyo dawa ita expire, utakuwa mzima. Sogea hapa mbele tukuombee. Wewe unaisema kwa kweli, namhitaji Yesu leo, maisha yangu yawe mapya. Sogea hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili yako. Njoo mara moja.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite, usinipite Bwana, usinipite
Njoo. Moyoni mwako nasikia sauti inakwambia nenda mbele. Kabidhi maisha yako kwa Yesu. Unaisikia sauti kutoka moyoni inakwambia nenda mbele. Unaisikia hiyo sauti inakwambia kata shauri leo. Tii hiyo sauti, itii hiyo sauti, kwa sababu ukombozi wako, kufunguliwa kwako ni leo, ni leo.
unapogusa nami, usinipite Bwana, Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Njoo. Yesu hawezi kukupita. Njoo, usiogope. Njoo tu, njoo. Kabla wachungaji hawaja kuwekea mikono na kukuombea, fuatisha maneno haya. Weka mkono wako kifuani kwa unyenyekevu, sema: Bwana Yesu, umesema na maisha yangu, nami nakuja kwako kama nilivyo. Nahitaji ukombozi, ukombozi wa roho yangu na mwili wangu na maisha yangu na familia yangu. Unikomboe jioni ya leo. Baba, asante kwa kunenda kunisaidia. Maisha mapya yanaumbika ndani yangu.
Kuanzia leo, kama kulikuwa na nguvu za giza, mapepo, roho za kichawi, nazikataa kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu. Kuanzia leo nitakase, nifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Tulia hapo wakati wachungaji wanakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katende muujiza wa mabadiliko ndani ya watu hawa. Baba, umewasamehe dhambi zao. Na Baba, tunahitaji leta ukombozi kwenye miili yao, leta ukombozi kwenye familia zao. Kama kuna mapepo, roho za kuzimu, nguvu za giza, roho za adui, ziachie maisha yao, ziachie kuanzia leo, ziachie katika jina la Yesu. Haya mizimu, haya mapepo, mashetani, kwa jina la Yesu, toka tangu sasa. Achia mwana wa Mungu huyu. Huyu ni mali ya Yesu kuanzia leo. Vifungo, vifungo, mikataba ya kuzimu, ya mizimu, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu afungue, Yesu aweke huru, Yesu achilie uzima ndani. Wengine walilishwa vitu, wengine walinyweshwa vitu, wengine walitegewa kwenye chakula, wengine kwenye chakula, kwenye mboga walitegewa. Kuanzia leo nafuta, nafuta hiyo dawa, naifanya i expire kwa damu ya Yesu, awe mzima kuanzia sasa. Uchawi, waliochukua miguu yake, waliochukua nyayo, waliochukua nywele, waliochukua, kwa damu ya Yesu narudisha afya yake, ulinzi kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Sante Yesu kuwaweka huru watoto wako. Sante kwenda unaenda kuwafungua wote tuliopita mbele, tuseme amen. Sema amen. Mungu amekuponya, Mungu amekusamehe, Mungu ameachilia uzima kwenye mwili wako. Amen. Amen. Tunaomba, tunafikiri warudi. Haya, tunaomba wote mliopita mbele msirudi. Wote mumfuate huyu mheshimiwa. Yes, hapo, ili msirudi, mfike huko ili tufike hapo. Nimkaribishe baba aweze kumalizia.
Naomba mtulie, tukae kwanza. Kaeni. Waimbaji wa Mke Mwema mtulie kwanza tuagane. Naomba huyu mtu apelekwe kule. Apelekwe kule kwenye chumba maalum kule. Hapa pawe na utulivu. Naomba baba ukae sasa. Leo usitoke haraka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda tumkaribishe tena mwakani Mchungaji Daniel Mgogo. Ndugu, upokee wito wetu, tayari tumekualika. Tuwakaribishe tena Mke Mwema. Ninatoa nafasi kwenu kabla hawajaimba, kabla hamjaimba, karibu mzee wa kanisa useme machache ya kuaga kwa niaba ya kwaya, na sisi tutakuwa na machache tu baada ya hapo time.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa neema ambayo umetupa wana Kasulu kwaya Mke Mwema. Tumekuja, tumefika salama, lakini kwa ufupi tu niombe msamaha kwa jinsi ambavyo tulichelewa kufika hapa kwa sababu ya majukumu mbalimbali yaliyoingilia, nikiwa ni pamoja na uharibifu wa gari. Kwa hiyo ninaamini baba mchungaji pamoja na jopo lako mmekwisha tusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna maneno mengi.
Zaidi ya kuwashukuru kwa huduma zote ambazo mmetupa. Mmetuhudumia vizuri, tumelala vizuri, tumekula vizuri, tumepata huduma vizuri mahali hapa na tumejisikia vizuri kwa kweli jinsi ambavyo mmetujali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Zaidi ya hayo, tunaahidi kufikisha salamu hizi kwa mchungaji wetu Askofu Bunono pamoja na kanisa, na tutamwambia kila kitu ambacho mmekwenda kututendea. Tumejisikia vizuri mno na tuko tayari hata wakati mwingine pale itakapobidi sisi tutakuja mahali hapa, maana ni mahali pazuri, pana mvuto wa hali ya juu, na sina la kusema zaidi ya hayo isipokuwa Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.
Lakini pia Mungu ambariki mtumishi wa Mungu Mgogo. Tazama, ametupa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametupa zawadi kwa mke mwema. Sisi mtumishi wa Mungu tutaendelea kukuombea. Bwana aendelee kukutia nguvu, na hiyo zawadi itakuwa ni kifuniko kwa ajili ya utukufu wa Mungu juu yako. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwe sana mchungaji.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunatoa neno kwa Bishop Bunono. Mtampa salamu kutoka Shinyanga na hasa kutoka kwangu. Ni Filemoni mstari wa 7. Filemoni mstari wa 7. Kitabu hiki kina sura moja tu, kwa hiyo hakuna sababu ya kutaja sura. Tunataja tu mstari. Mstari wa 7 unasema hivi: maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Wana Shinyanga, mmefurahishwa? Aliyetufurahisha ni Askofu Bunono kwa kuruhusu mke mwema kuja hapa. Kama asingefungua mlango, hata kama wangetaka wao wasingefika. Basi mpelekeeni furaha yetu hii kutoka aya hiyo. Tuna furaha kubwa watu wa Shinyanga, lakini kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgogo, tunaomba uje tu hapa tukuombee. Watumishi wa Mungu tunaweza tukasimama tumwombee, na kanisa tusimame. Baada ya hapo mke mwema ndio mtaimba. Tumwombee kwa ajili ya utumishi wake kule Marekani ambako anaenda. Tumweke mikononi mwa Bwana. Nadhani mimi ni mkubwa kwake, kwa hiyo nikiweka mkono wangu inafaa. Mkubwa, mdogo hubarikiwa na nani? Na mkubwa. Nadhani nahisi. Tuombe Mungu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umelipa zawadi kanisa kwa kumwita mtu huyu na kumjalia vipawa vyako ndani yake. Kwa hivyo analijenga kanisa, anaonya na kuleta ukweli ambao unafunikwa. Baba mwema, asante kwa kuwa umemfungulia milango ndani na nje ya nchi hii. Neema na rehema tunaomba zifuatane pamoja naye. Mpe neno kwa ajili ya nchi ya Marekani ambako atakuwa. Bwana, mpe neno, tamko lako liwe ndani yake. Kwa tamko hilo ukang'oe vinavyotakiwa kung'olewa, ukapande kinachotakiwa kupandwa. Kwa jina la Yesu tunaomba umfadhili Mfadhili roho yake, mfadhili nafsi yake, mfadhili mwili wake, na mpe fadhili za kimwili, neema na rehema zimfuate na kumpata katika mambo yote. Asante Baba, utendaye mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko mawazo na maombi yetu. Nenda naye, mtumie Yesu, na hapa ndani ya nchi mtumie Yesu, mfungulie milango. Tunaomba haya katika jina lako Yesu, amina. Asante sana. Naomba tukae sasa. Sawa. Ndiyo, kuna mke mwema nao wanataka waombewe kupitia mzee wao, wamesema tuwaombee. Mnaonaje? Njoo sasa. Tunawaombeaje? Mnapita hapa mbele, basi piteni tuwaombee. Kwa sasa wazee, mje mimine mafuta yenu hapa. Ni ruksa.